Tumeenda sasa, tumekuta ni vituo vingi, sio sehemu moja. Tumekuta wanawake wanachanwa, wanatolewa mbegu zile za kike za ndani, na wanaume wananyonywa na mpira ile zile spam zinachanganywa kwenye mashine fulani hivi, ni mfuko fulani laini umewekwa kama ule mfuko wa placenta wa kuhifadhia mtoto, umeunganishwa na mitambo fulani, mle mle kuna mahewa haya ya oxygen kwanza, na pamoja na makemiko mengi mengi yamechanganywa. Sasa nikaona kwamba humu ndimo wanamokuwa wanapandikiza, na sasa hivi asilimia kubwa hili kampuni la kupandikiza limekwisha kukamata watu wengi, na huu ni mpango wa shetani kabisa. Kwani mimi Mungu sikutengeneza haya, nilitengeneza mwanadamu kwa mwanadamu, walishirikiane apatikane mtoto kwa halali. Hebu tazama shetani jinsi anavyozalisha viumbe kwa namna hii. Ndio maana unakuta sasa viumbe duniani vinazaliwa vya ajabu ajabu ambavyo havieleweki, vitabia havieleweki, dunia inazidi kuteketea, ukimfanyia hivi mtoto haeleweki. Kupitia hapo sasa nikawa naona sasa vile viumbe vinarutubishwa, vimechanganywa makemiko, kinarutubishwa kweli kiumbe, baadaye kinaanza kubadilika kweli, zile mbegu kweli zinaanza kuungamanika, baadaye kinaanza kutokea kiumbe yani kikajitengeneza tu kiumbe, baadaye kikawa kimeanza kujitengeneza mtoto kabisa, ikawa kweli anageuka anageuka anabadilika mpaka kufikia hatua ya kubadilika kuwa kiumbe kabisa, kuwa binadamu, kiwa kinacheza. Kaambia kwamba huu ni mpango wa shetani. Hebu angalia watu jinsi wanavyosonga, wanavyoambatana, wengine kabisa wana uzazi, wengine kabisa eti anashindwa kuzaa, anakataa kuzaa, anaenda kupandikiza, ananunua mayai kwa wanawake. Wanawake wengine wanajitoa miili sadaka, wanauza mayai yao ya mwili, wanaenda kutoa sadaka kule wanapokuwa wanamtolea shetani moja kwa moja. Basi nikaanza kuona sasa, hebu tazama jinsi ilivyo sasa vizazi vilivyokuwa nivikiona vya kupandikizwa, kwanza vinawahi kukua, pia vina tabia ya ajabu ajabu. Na vile sasa shetani ndimo anamotengenezea makao yake ya kuja kukamata vizuri wanadamu, ndimo humo sasa kunapatikana sasa majitu ya ajabu ambayo yatakuja kunyanyasa dunia, ambayo yatakuja kufanya makafara ya ajabu, pamoja na kutokuwa na uoga wa kuweza kumfanyia mwanadamu yoyote jambo lolote. Ona watu wengi wako chini huko kuzimu, wanatolewa mayai yanawekwa, wanatolewa mayai yanawekwa, wanatolewa mayai yanawekwa. Basi tukawa baada ya hapo zilishuka mashine kubwa kubwa sana, zikawa zimewekwa pale, zina mamizinga makubwa inaja yakaanza kulipua yale mavituo mamitambo yote ya kupandikiza vile vya kupandikiza watoto, vikaanza kulipuka pote palipokuwa na manyaya kuzimu, tulikuwa unateketezwa. Sasa tumeendelea kupiga kwa kiwango kikubwa sana, tukiwa hivi, muda mwingine unajikuta unapaa, unaachia silaha juu na chini, hakuna unapopaacha pako wazi. Tumeangamiza majeshi yote yaliyokuwa yamejipanga kwa habari ya kupigana na ule ulinzi uliokuwa umetawala lile eneo. Tumepiga